Kamishna wa IEBC aliyesimamishwa kazi kwa muda Irene Masit amemteua wakili Donald Kipkorir kumwakilisha katika jopo la uchunguzi lililobuniwa na Rais William Ruto. Katika barua iliyoandikiwa jopo hilo linaloongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Aggrey Muchelule, Kipkorir kupitia kampuni ya mawakili ya KTK ametoa anwani yake kutumika kuwasilisha stakabadhi zote zinazomhusu Masit kwa ajili ya vikao vya jopo. Mwanahabari wetu Francis Gachuri anatupasha mengi kuhusiana na vikao vya jopo la Muchelule vitakavyoanza kazi siku ya Ijumaa.
Baada ya wenzake wawili Juliana Cherera na Justus Nyang'aya kuhiari kung'atuka, kamishna wa IEBC Irene Masit huenda akafika mbele ya jopo la uchunguzi lililobuniwa na Rais William Ruto kuchunguza madai ya ukiukaji mkubwa wa katiba na kupendekeza hatma ya makamishna wanne walioachishwa kazi kwa muda. Masit kupitia wakili wake Donald Kipkorir ameliandikia barua jopo la uchunguzi linaloongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Aggrey Muchelule. Amelifahamisha jopo hilo kuwa ameiteua kampuni ya mawakili ya KTK kumwakilisha katika vikao na shughuli za uchunguzi. Aidha, wakili Kipkorir ameitoa anwani ya kampuni yake ya mawakili kutumika kuwasiliana na Masit kuhusu shughuli zote za jopo. Kauli ya kamishna Francis Wanderi imesalia kitendawili, huku uamuzi wake ukiwa aidha kufuata mkondo wa Cherera na Nyang'aya au kama Masit kufika mbele ya jopo. Hapo kesho, Mahakama Kuu mjini Meru itabaini iwapo vikao vya jopo hilo vitaendelea baada ya kuagiza pande husika katika kesi iliyowasilishwa na Philemon Kiogora, Godfrey Kinoti na Joshua Mwirigi kufika kotini. Watatu hawa wamelishtaki bunge la kitaifa, jopo la Muchelule na mwanasheria mkuu, huku Cherera, Masit, Wanderi na Nyang'aya wakihusishwa. Watatu hao wanadai utaratibu uliotumika na Rais William Ruto kubuni jopo ambalo matokeo yake yamebainika tangu awali ni kukosa kuzingatia haki za makamishna hao wanne. Aidha, wamedai kupitia vikao vya jopo hilo kuna hatari ya makamishna hao wanne kuondolewa ofisini kwa njia inayokiuka katiba na kuirejesha nchi katika miaka ya uongozi wa kiimla. Hata hivyo, Mahakama Kuu katika uamuzi wake hapo jana ilidinda kusitisha vikao vya jopo la Muchelule. Jopo hilo tayari limechapisha sheria na taratibu zitakazotumika wakati wa vikao vyake vitakavyotanguliwa na kikao cha mwanzo siku ya Ijumaa. Tayari wakili Caroline Kamende Daudi ameteuliwa na wenzake kama naibu mwenyekiti katika kikao cha Ijumaa ambacho sharti kiandaliwe siku 3 kabla ya vikao vya jopo kung'oa nanga rasmi. Ratiba ya vikao itapangwa na maamuzi kuhusu taratibu zitakazofuatwa. Pia masuala ya mashahidi na ushahidi, stakabadhi zitakazotumika na uwasilishaji wake yatajadiliwa. Vikao vya jopo vitaandaliwa hadharani, lakini iwapo kamishna yeyote atawasilisha ombi, basi vikao vitaandaliwa faragani. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.
Na kwingineko ni kwamba